Kwamba nimetangaza ubingwa bado karibu mechi 4. Sasa ulitaka nimgaragaze Mtibwa goli 4 jamani? Yaani mimi niumize miguu na kati ubingwa ninao, pointi za kumwaga mimi ninazo. Ulitaka nimuonee mtoto wa watu, nimkunyuge goli 4 ashindwe kwenda kwake Morogoro? Kwa sababu unaona ni jinsi gani kwamba nimemshindilia goli moja. Kama unavyojua shamba la miwa likishakauka, ukitia kiberiti shamba zima limeungua. Kwa unavyoona Mtibwa katika ligi kuu pale Morogoro msimu ujao, sijui wanaocheza kina Masau Bwire huko, anaomba kudura za kina Masau Bwire huko ametokaje tokaje, lakini kwa hiki kiberiti nilichomtia kwenye shamba la miwa, mimi na wasiwasi miwa ile itakuwa yote tena. Kama unavyoona kimiwa chenyewe hapa kilikuwa kimeota, kimekuwa chembamba, kina afya. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi niko vizuri. Timu zote ambazo zinakutana na Yanga zimeota joto la jiwe, na kuambia aliyetoka salama salimina ni nani? Simbilisi mwenyewe unaona kafa, Zamu kafa, Mtibwa mwenyewe kwanza alianza kufa pale pale nyumbani kwake, leo tena amekufa tena. Kwa sielewi kama msimu ujao kama Yanga atateremka pale Morogoro, kama sisi tutakuwa tunapita tunaelekea Mbeya huko. Kwa hiyo Mtibwa sasa hivi anaenda kucheza mabonde kuinama huko, nimekwambia, nilimweleza lazima kwenye unavyokutana na kwenye ligi kuu unakuta kutana na watu, jipange. Msimu uliopita hivyo hivyo chupu chupu, aliponea chupu chupu. Msimu huu nijua labda atajirekebisha, karudia reli. Sasa hivi pale alipo sijui kama msimu ujao tutamwona. Sidhani vipaji kama kina Job kina Msheli, jamaa tutavipata wapi? Pale Mtibwa alikuwa na pale Mtibwa alikuwa na
Mzee Utopolo, twende hapo hapo katika msimu ujao sasa ambao unakuja na sajili ambazo mnafanya tunaziona, mnatishia amani. Mnamaliza msimu mkiwa na pointi zenu 74. Itoshe kusema kwamba nyie mnajiqualify na pointi zenu 74. Watu wanamaliza msimu wakiwa na pointi 80, pointi 98, kwa nini 74 kwa Young Africans?
Kwanza sasa hivi hatusajili kwa ajili ya ligi kuu. Sasa hivi tunasajili maana tumechukua makombe ya ligi kuu mpaka sasa hivi tunaona yanatutia kichefuchefu. Kwa sasa hivi tunasajili wachezaji twende tukabebe klabu bingwa. Kama unavyoona ligi kuu tu unaona gari tulokuja nayo ina lotion mbili. Unaona bana? Gari yenyewe ilobeba inaitwa Golden Nifu, kombe lenye Golden Nifu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba jinsi tuloifanya New York City Tanzania siku ya Jumapili. Sasa piga mahesabu kama ligi kuu yenyewe hii ya Golden Nifu tumeweza kufanya Tanzania imekuwa kama New York City. Sasa piga tukibeba klabu bingwa itakuwaje? Piga mahesabu mwenyewe. Kwa sababu ninavyokuambia kwamba tulifanya New York City. Haya sio maneno yangu. Alipiga simu jamaa mmoja, rais mmoja wa Urusi anaitwa Putin. Alikuwa anakuja mbashara moja kwa moja kutoka BBC, alikuwa anaenda moja kwa moja. Putin mwenyewe akawa anabaki anashangaa, hii ni New York City, unaona bwana. Kumbe ni Tanzania. Ikabidi ampongeze rais wa Marekani. Hapo kwako Marekani kuna jambo hapo vipi bwana? Maana Marekani ilikuwa haionekani, kumbe ni Tanzania hiyo. Rais wa Marekani akamjibu akamwambia hii sio New York City bwana, ni Tanzania kwa Mama Samia. Akamwambia sasa nitampataje huyo Mama Samia nimuulize mbona Tanzania ionekane unaonekana watu tu. Ikabidi aingie kwenye mtandao wa www.tanzania.tanzania Tanzania www. Ikabidi ampate Mama Samia, akampigia Mama Samia, akamwambia Mama Samia, tunaona hapo Tanzania imekuwa New York City vipi bwana? Akamwambia bwana, mimi sasa hivi nipo Kahama na ile kinaendelea na mambo yangu ya kiserikali. Haya mambo ongea na Engineer Hersi, hao ndo GSM ndo waliofanya mambo hayo. Ikabidi awasiliane na kampuni ya GSM, akampata Engineer Hersi akamwambia, eh bwana, kabla sijaendelea yote, mimi nikiwa kama rais wa Urusi Putin, akaongea Kiringa, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Haya, thank you, thank you bwana.